Na mwenye matatizo tu aje tu BAKWATA, kila kitu kipo, elimu zipo, mambo yote yapo, mashehe zetu wapo, wana uwezo mkubwa nao, tunawakaribisha. Kwa hiyo nizungumze jambo moja. Kwanza niwashukuru na niwapongeze kwa makaribisho mazuri na mapokezi mazuri. Nilikuwa nashuhudia mambo ya maajabu, nikaja kuzoea sasa. Kila sehemu ninayokwenda kwa kina mama napiga dufu. Ni jambo kubwa sana, jambo zuri, na inaonyesha kwamba watu wana mahaba makubwa. Na nimeona wazee, watu wazima wote wamehudhuria, wala hawaogopi jua wala chochote. Watu wa tarika, watu wa zawia mbalimbali wamehudhuria. Yote haya ni mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu na Mtume na viongozi wetu. Lakini tunaona hata vijana wa barobaro wote nao wamekusanyika, tuko nao pamoja katika hadhara hii. Kwa Mwenyezi Mungu awajaze kheri.
Amin.
Iko siku tutatafuta ya kuja kuzungumza sana. Mimi mwenyewe nilipenda sana maneno haya, na kuja kumwambia Sheikh Hassan atengeneze utaratibu wa kuja kuzungumza tu, maana kila atakapozungumza muda mdogo sana, mimi nazungumza sana, na nikizungumza muda unakuwa mdogo, sipati kufunguka zaidi kama ninavyotakiwa nifunguke, kwa sababu ya muda unakuwa mfupi sana. Kwa mahaba ya kuwapenda ninyi na mahaba ya kupenda maeneo haya mazuri, Mwenyezi Mungu awajaze kheri.
Amin. Amin.
Lakini vizuri vile vile tunashukuru juu ya takrima dhifa ambayo tumeikuta kule. Tumekuta chakula cha aina mbalimbali, tumekuta kuna dona, tumekuta kuna mchele, tumekuta kuna ndizi. Ndizi nyingine tumezionea huku huku hatuzijui, lakini ndizi tamu. Na Mtume ametuambia mambo matatu muhimu kuyafanya. Akasema, ayuha nnasu afshu salam wa at'imu ta'am wa sallu billaili wan nasu niyam tadkhulu jannata rabbikum bisalam. Mtume huyo anasema, enyi watu nyinyi, tangazeni salamu, salimianeni, kila mmoja amtangazie mwenzake amani, amtangazie utulivu, amwondoshee wasiwasi kwamba yeye ni mtu mbaya kwake, amtangazie amani, amtangazie utulivu na kwamba yeye ni mtu mwema. Kila mmoja amtangazie mwenzake, na anayetangaziwa na yeye pia amtangazie yule aliyemtangazia kwa kujibu alaikum salam. Kwa ukimwambia mtu asalamu alaikum, na yule naye atakiwa ajibu alaikum salam. Nyinyi wawili, wewe uliotoa salamu na yule anayejibu salamu, nyote mtatangaziana amani, utulivu, hakuna wasiwasi. Sisi ni watu wazuri, na sisi Waislamu ni watu wazuri, watu wa amani, watu wa utulivu, watu ambao hatutaki fujo, hatutaki vurugu na hatutakiwi kuwa wakorofi. Ndio tukapewa kusalimiana. Jambo la kwanza kusalimiana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hata watu wa peponi pia wanatumia tamko hili la salamu, nasalimiana kwa tamko hili, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na malaika itakuwa wanaangalia na kuwatolea salamu hivyo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tibtum wa ni'ma uqba dar, itakuwa na malaika, ni amani tupu hiyo. Na ndio Uislamu ukapewa jina la Uislamu kwa sababu kuonesha ni dini ya amani, dini ya utulivu. Wanaoingia peponi wataambiwa, watasikia mnada mwenye kunadi, udkhuluha bisalamin aminin, ingieni katika pepo kwa amani, kwa utulivu, kwa salama. Sasa jamani, kuna sehemu yenye salama zaidi kuliko pepo? Peponi si ndio kuna amani, amani na salama na kila kitu na utulivu, kuna neema zote. Walahum fiha ma tashtahi anfusuhum walahum fiha ma yad'un. Watu watapata katika pepo vitu ambavyo nafsi zao zinatamani. Hapo ukitamani tunakwenda sokoni, ukitamani mchele tunakwenda sokoni, tunakwenda kununua. Kule peponi ikipita katika nafsi yako kutamani mchele huo, ushakuwa mbele yako sasa hivi, haina haja kwenda kubageni na mtu anayeuza. Lakini pamoja na amani hiyo na neema hiyo, kuna mito inapita pepo, kuna mito tajri fiha al-anhar, Kuna mito chungu mzima inapita katika pepo. Unaweza kuogelea ukafanya kila kitu, lakini ukiogelea huogopi mamba, huogopi nyoka, huogopi kenge. Sasa hivi ukijitia katika ziwa tu unakuwa na mambo mawili. Sijui chini kuna mamba, sijui kuna nyoka, sijui kuna wasiwasi. Lakini mtu wa peponi hana wasiwasi, anayeamrisha maji apeleke hapa mpaka Kongo, afu yamrudishe kwa dakika hiyo. Amani iliyoko peponi, watu wamekaa kwa salama, kwa amani, kwa uzuri. Lakini bado wenye kuingia peponi, Mungu anawaambia waingie kwa nini? Kwa amani na kwa salama na kwa utulivu, kwa sababu ya umuhimu wa amani katika jamii. Na taifa letu la Tanzania linahitaji tuwe watu wa amani, tuwe watulivu, tusiwe watu wa fujo, tuwe watu wa kusikiliza. Lakini katika hawa watu wote walioko hapa katika nchi ya Tanzania, watu wa kwanza wanatakiwa wawe na amani ni Waislamu, kwa sababu dini yao kwanza dini ya amani. Itakuwa ni ajabu kuonekana Muislamu ndio anafanya fujo, Muislamu ndio anapinga chanjo, hataki kuchanja, Muislamu anapinga sensa. Lazima muhesabiwe, kubali kuhesabiwa. Ni jambo la kawaida, sheria ya Uislamu imeruhusu. Lazima tukubali kuchanja kwa ajili ya kujiepusha na ugonjwa. Mwenyezi Mungu anataka tujikinge na maradhi, na ikawa katika sheria ya Uislamu kujikinga na maradhi ni jambo la wajibu katika sheria ya Uislamu. Yaani kujikinga au kuilinda afya kwa Muislamu ni jambo la lazima, ni jambo la fardhi, haliko katika fungu la sunna wala mambo ya ibada, mambo ya mubaha. Ni jambo la wajibu, lazima uilinde afya yako. Ukiumwa, tafuta namna ya kujitibu, tafuta namna ya kujitibu. Mtu mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, mimi nataka, nasikia vibaya, nataka nipate dawa na nini. Sasa Mtume alikuwa anamjua mtu ambaye anajua dawa hiyo, akamwambia idhhabu ila Harith ibn Kalda fa innahu tabibu Quraish, nenda kwa mtu mmoja tu Harith ibn Kalda, yeye ndio daktari, ndio mganga wa Makureishi, na elimu nyingi na maarifa mengi ya dawa. Nenda na kwa dawa upone, uje tuendelee na ibada. Unaelewa vizuri mpaka hapo? Sasa kama dawa ni mbaya kujitibu, Mtume angemwambia yule mtu. Sehemu nyingine akasema tadawa wa ibadallah fa inna Allah lam yadha da'an illa wada'a lahu dawa. Hadithi hizi zimekuja kwa mapokezi mbalimbali. Ifanyieni dawa enyi waja wa Mungu. Mungu hakuweka ugonjwa wa aina yote isipokuwa amemwekea dawa yake. Sasa dawa ya korona ni kufuata masharti ya wataalamu wa afya. Dawa ya korona ni kama hivi sasa hivi Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametuletea chanjo bure, wakati chanjo zinauzwa huko nje kwa bei ghali, hapa bure. Kwa tusijidhuru nafsi zetu kwa kuacha kuchanja, na wakati kumbe kujilinda na mambo kama haya ni jambo la wajibu, na hiyo ndio amani yenyewe, kutafuta amani. Na Muislamu anatakiwa muombe Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu katika kutenda amali njema, uwe na umri mrefu, uweze kufanya ibada zaidi, uwe na afya njema, uweze kusimama usiku. Wa salatu llaili masafatuha fadhhab fiha min fahmi wajhi wa ta'ammalha wa maaniha ta'ti al-firdausa wa tafari. Yaani ukiswali swala za usiku unapata faida kubwa sana, faida ambayo itakusababisha upate pepo ya Firdaus. Rak'atani fi jawfi al-layl kanzu min kunuzil janna, rakaa mbili anazoswali mtu usiku, rakaa hizi ambazo mtu anamudu kuziswali usiku, Mtume anasema ni hazina katika jumla ya hazina za peponi. Utaswali kama mgonjwa mgonjwa, utaweza kuswali kama afya yako ya ovyo ovyo. Namuomba Mwenyezi Mungu akupe afya kamili ili uweze kusimama. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasimama usiku mpaka miguu yake inavimba. Akaulizwa na masahaba, ya Rasulullah, wewe Mungu ameshasema katika sura Al-Fath kwamba amekusamehe dhambi zako zote zilizotangulia na zilizotaakhara. Wasumbuka nini mzee? Unaendelea na nini na taabu hii ya kuswali sana, ushasamehewa dhambi zako zote? Akasema, afala akunu abdan shakura, je, hivi siwi mja mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu? Na swali mimi kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu alinisamehe dhambi zangu zaidi zote, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi Mtume alikuwa anaonyesha mfano wa watu kufanya ibada zaidi, lakini ibada iliyokamilika, ibada iliyokuwa haina wasiwasi Uweze kufanya ibada nyingi, uende akhera na thawabu nyingi, ni pale itakapokuwa afya imekamilika, utaweza kusimama zaidi. Kwa hiyo Muislamu juu ya swala la amani, kama tafsiri ya Muislamu ilivyo, ni pamoja na kulinda afya yake. Hili ni eneo kubwa linahitaji wakati, kama nilivyosema, iko siku insha Allah taala, siku zijazo tunapopata nafasi tutazungumza ili watu wapate kuelewa zaidi juu ya maana yake. Na nimezungumza kwa sababu ya kutoa fikra mbovu za baadhi ya wanazuoni, baadhi ya mashehe, baadhi ya watu ambao hawakusoma vizuri, wanaosema kupiga chanjo na hivi na ghasia hivi, mtume hakufanya. Mtume anafanya kila kitu. Mbona mtume hakusali katika msikiti wenye mafeni? Msikiti mmefikia alisali tu na feni? Takufanya mambo maajabu. Msikiti aliosali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa na vioo kama hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepanda nyumbu, amepanda punda, amepanda farasi, amepanda ngamia. Ndio usafiri aliotumia. Kama kila kitu wote fanya Mtume, ndio inatakiwa sisi tufanye. Tuache magari. Ndio vizuri. Tuache magari, tuache treni, tuache ndege. Sasa sijui sisi kutoka Dar es Salaam mpaka hapa tungefikaje? Vipi bado tuko ndani Kigoma. Sasa kwa ndege wale ndio tafuteni punda. Sasa siasa ni hapa tuwai kwa wao Waislamu wa Kigoma, tunatuambia mambo ya punda punda. Mtume anaeleza jambo moja linafasirika mara milioni. Jambo moja tu, ishara. Maneno ya Mtume yote ni maneno ya ijaz. Anazungumza kwa ufupi, maana yake inaparuka zaidi. Unaelewana vizuri mpaka hapo? Mtume ametaka tule chakula kizuri. Amesema hivyo tu. Kuleni vyakula vizuri kama alivyokuambieni Mungu wenu, kulu min at-tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika vilivyo vizuri tulivyowapeni, yaani vyakula vizuri vizuri. Kama leo tumekula ugali mzuri, tumekula ndizi nzuri, tumekula mchele mzuri, piga nyama za kuchoma za kuku, nyama za kuku kwa mama tufanyia. Mwenyezi Mungu atawajaza kheri kwa kututengenezea mambo mazuri kama haya. Kuku wa mchuzi, sikia sana. Mambo makubwa tumefanya, tumepata kule. Kuna ndizi ndefu ndefu tumeziona. Ndio mara ya kwanza katika maisha yangu. Alafu siasa kaletea ndizi ndogo ndogo namna hii nyingine. Sasa bwana analetea ndizi za aina tanawi ya namna kwa namna. Anatuambia kwamba tusile zile kwa sababu mtume hakula. Kwa mtazimuni. Tuache ndizi.
Salu ala nabi.
Tuache ndizi za kipupusa si nini. Tuache raha kama hiyo. Mtume anazungumza jambo moja linafasiriwa zaidi. Lazima tutumie akili zetu, tutumie fikra. Waislamu hatuwezi kuwafuata watu kwa hiyo lazima tunaloelekezwa ni kuangalia tu mashehe wamewaelekeza nini. Basi mtu wenu wa kumsikiliza ni shehe. Katika mkoa huu mnasikiliza shehe wa mkoa, mnasikiliza mashehe wa wilaya, mnasikiliza mashehe wa kata, na msisikilize mtu mwingine yoyote akaniambia BAKWATA ni taasisi kama taasisi nyingine. Wanafanya mchezo kwa kweli. BAKWATA ni taasisi kama taasisi nyingine. BAKWATA ni Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Chini yake ndio kuna vijitaasisi vingi. Vile vijitaasisi vingi tumeviruhusu viendelee kufanya kazi ya dini. Muda kwa hawaendi ovyo ovyo. Ukienda ovyo ovyo, hili Baraza Kuu la Waislamu Tanzania nataka likuminye kama unapokwenda siku. Unaelewana si mpaka hapo? Lakini BAKWATA hailingani na taasisi ya mtu mwingine yote. Hakuna katika nchi nzima. Ni taasisi kuu, ni mwamvuli mkuu wa Uislamu katika nchi. Kila mmoja hii elimu awe nayo. Tunaelewana mpaka hapo? Ukitajua BAKWATA tu akili yako ikimbilie kuelewa kwamba ni Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania lenye dhima na jukumu la kusimamia Uislamu. Na katika jumla ya kusimamia Uislamu unaweza ukapata swali, mbona kuna taasisi nyingine? Uislamu unaweza ukafanya na mtu mmoja. Lazima ziruhusiwe taasisi nyingine ziwepo, zifanye kazi, na BAKWATA inazitazama taasisi zile, na hata zikikwama tunazikaribisha zije kwenye BAKWATA ili BAKWATA waweze kuwakwamua kwenye matatizo yao. Sasa tunaelewana mpaka hapo? Anayosema huyu shehe wa mkoa, serikali ya mkoa itamsikiliza zaidi kuliko mtu mwingine. Inaeleweka, si kama inaeleweka huyu. Au tutakalozungumza mimi mufti, Serikali itaelewa zaidi kuliko mtu mwingine. Maana wewe unaweza ukasema kwamba serikali msimsikilize yule. Anazungumza vitu vitapotosha nchi bure. Hii tuko pamoja na amani na ulinzi wa nchi. Hii ndio Baraza Kuu la Waislamu Tanzania linaangalia maslahi ya Uislamu na maslahi ya amani ya nchi vile vile, sababu nchi ni ya kwetu. Kama baraza lazima tusimamie. Wakina mama mnaelewa vizuri eh? Asije mtu kitaasisi chake. Leo hata ambaye taasisi imeandikishwa kama sisi. Mwenyezi Mungu amjalie katibu mwenyekiti wangu alipokuwa anafasiri hapo kwamba taasisi zote zimesajiliwa na Wizara ya Mambo ya Ndani ya URITA mathalan, hata hiyo BAKWATA iko kule, lakini hiyo si sawasawa na zile shahada za kuzaliwa. Baba akasajiliwa kule na mtoto akasajiliwa kule. Sasa yule mtoto aliyosajiliwa kule akasema yuko sawasawa na baba yake kwa sababu amesajiliwa mahali pamoja. Nyonono funono. Wendawazimu ni namna nyingi. Sio lazima mpaka aonekane mtu ananing'oa nywele, anakimbia, anasema ovyo. Mwingine ni mkichaa tu, yuko hivi hivi tu. Siku moja daktari mmoja alikuwa anataka kuwajaribu kichaa. Kwamba kama dawa za hapa mmeshatibiwa mpona, akachora kwenye ukuta mlango hivi ambao unaonyesha kama umefunguliwa kwa wazi. Kisha akaja, jamani, leo tunataka kutoa ruhusa wale ambao tunaona kama hali zao ni nzuri waende nyumbani leo, mrudi nyumbani. Jambo hilo zuri, nimefurahi. Nimefurahi, nimefurahi, nimefurahi. Ndio mtu mmoja kaja kimya. Basi mlango ushafungua ule pale uko wazi. Kwa hiyo naweza kuanza kutoka mwende majumbani kwetu. Salimieni nyumbani. Kwa mara kutoka gumu gumu kwenye ukuta kufika ukuta kwa vile vile wakajigonga wakaanguka chini wameumia. Yule mmoja akataa hivi. Basi daktari akaona huyu aliyebaki huyu ndio aliyepona huyu. Kwa sababu amegundua kama ule mlango si mlango sio. Ni ujanja wa daktari ndio anataka kupima akili zetu. Haya maneno yanapita katika akili ya yule daktari. Alipomrudia yule bwana, akamwambia bwana vipi? Mbona wenzako walikuwa wakimbilia mlangoni wakatoke, tushawapa ruhusa waende zao nyumbani, wewe umebaki vipi? Akasema, mimi nilikuwa nawaangalia wale walikokuwa kichaa. Kwa nini? Hata zile funguo za mlangoni zinazo mimi. Kwa hiyo huyu kichaa zaidi kuliko wake.
Sallallahu ala Muhammad.
Hata mimi nilijua hatatoka kwa sababu funguo za ule mlango ninazo mimi. Tukaona no, kichaa chake kikubwa zaidi kuliko wake. Kwa hiyo Waislamu tumeshukuru sana, tumefurahi sana na tumefurahishwa na hali hii ya huku. Kwanza sisi tulikuwa hatukugundua au hatukufikiria kama tunaweza kupata mapokezi makubwa kama haya na furaha kubwa kama hii katika Kigoma. Pamoja na kwamba tunajua ni mji wa watu wastaarabu, watu wa ilmu, watu wa Mungu, Uislamu wa zamani hapa sio wa sasa hivi. Tunajua hayo yote. Ni watu wana maarifa mengi na wasomi wengi wa dini na elimu ya secular ni wengi sana, na hata viongozi wengi wametoka katika maeneo ya Kigoma tangu mwanzo wa uhuru mpaka leo. Viongozi wengi wametoka katika maeneo ya Kigoma, wa kidini na wa kidunia wametoka huko, na wa kisiasa wametoka huko. Ni mahala ambapo na ustaarabu, maana kwa namna hiyo ni mahala ambapo si mahala pa mchezo, ni mahala pakubwa sana. Pana historia nyingi, pana tarehe nyingi hapa. Kwa hiyo hatukuona kama sisi tutapokelewa katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo tunawashukuru sana na Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Yuko mtu mmoja ambaye anatuambia jamani, naona Kigoma angalieni. Nikajikuta kesho uamki. Kaambia hapana, bwana Kigoma kuna masuala kama haya. Isipokuwa kama kweli huna adabu na kiburi na nini? Lakini adabu kidogo. Yeye kama mtu mwema, mtawala na watu wa wanatawadhu na hawezi kufanya vitu vya namna hiyo. Ni watu wa Mungu, watu wanapenda Mungu, wanapenda Mtume. Kwa hiyo tuko pamoja katika kila jambo inshallah taala. Mambo ya hapa tumeyaona, na Sheikh Hassan yupo kwa mkoa, Sheikh wetu wa wilaya hapa, Sheikh nani yupo hapa, Akili Mali. Kwa hiyo tuko pamoja kina mama, tunashukuru na tunashukuru tena kwa zawadi. Zawadi zimekuwa nyingi sana. Mara nikamwambia Sheikh mkoa hapa sasa hivi tumefika hapo. Akapeleka zawadi Dar es Salaam. Waonyeshe basi zetu ni hizi, sio zile ndizi zetu za kuvundikwa. Hizi ni ndizi original, ukila unapata ile vitamini inayotakiwa. Mwenyezi Mungu awajaze kheri na atutie amani na mapenzi, tuwe pamoja na kila mara. Na kwa mtindo huu ambao mmeufanya, mmesababisha sisi kutufungua miguu.
Tunakuja mara kwa mara sasa. Wallahu waliyyu tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.
Asante sana Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania kwa hotuba nzuri na maridhawa. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri.
Amin.
Kwa kweli tumestafidi na tumenufaika na hotuba hii. Sasa kuna zawadi nimeambiwa hapa, basi leteni zawadi kwa mzee wetu hapa. Ni za mama eh? Haya, kina mama, mpeni zawadi huko mama yetu.